Kuna wakati ukifungua chati monthly time frame unakuta labda market inaelekea bearish, lakini wakati huo huo ukifungua chati kwenye weekly time frame unakuta market inaelekea bullish, lakini wakati huo huo pia ukifungua daily time frame unakuta market inaelekea bullish tena, na wakati huo ukifungua labda 1 hour time frame unakuta market inaelekea bearish. Kwa hiyo it's kind of confusion na inasababisha trader kupata headache kwa sababu wanakuwa wajui time frame gani ambayo inatuambia ukweli hapa. Kwa hiyo kwenye hii video naenda kukuelezea ni namna gani unaweza ukatumia time frame kwa ufasaha ama kwa usahihi ili uweze kualign trade yako vizuri na uweze kuingia kwenye trade kama sniper na kuexecute trade kwa kutumia top down analysis. Hakikisha una stick kwenye hii video. Kwanza nitakwambia maana ya top down analysis. Top down analysis maana yake ni kwamba ni analysis au uchambuzi wa market kuanzia time frame kubwa kushuka kuja kwenye time frame ndogo. Hiyo ndo top down analysis. Unaanzia top ambayo ni time frame kubwa, unashuka kuja down, ndo maana inaitwa top down. Unashuka kuja kwenye time frame ndogo. Labda kama umeanzia monthly time frame, unashuka kuja kwenye weekly time frame hadi unashuka tena chini zaidi. Hiyo ndo top down analysis, na hiyo ndo technique ambayo tutaitumia au tutajifunza kwenye hii videos. Kwa hiyo sasa, kikubwa ambacho mimi huwa nakiangalia kwanza kabisa ninapokuwa nafanya trade zangu, naanza na time frame kubwa ambayo ni monthly time frame. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nimeswitch kuja kwenye monthly time frame kama namna hii, na logic ya kuja kwenye monthly time frame hapa nakuja kuangalia trending, hapa nakuja kuangalia market inaelekea wapi, kama ni bearish ama ni bullish ama ni ranging. Ndo logic ya kuja kwenye monthly time. Kikubwa tunachokiangalia hapa, tunaangalia direction ya market. Market inaelekea wapi? Kumbuka kwamba market inaweza ikaelekea juu ikawa uptrend, au market inaweza ikaelekea chini ikawa downtrend, lakini pia market inaweza ikawa ina range, inatembea katikati ya support na resistance. Unaweza ukaangalia, unaweza ukaona. Kwa hiyo nimeswitch kuja kwenye monthly time frame ili kuja kutafuta overall direction, kuja kupata direction ya market inaelekea wapi. Nadhani hapo utakuwa umepata logic kuswitch kuja kwenye monthly time frame. Hatutumii monthly time frame kupata entry au kutrade, hatutrade. Monthly time frame ni kwa ajili ya kufanya analysis. Narudia tena, monthly time frame ni kwa ajili ya kufanya uchambuzi, kujua kwamba market inaelekea wapi. Hiyo ndo logic ya kutumia monthly time frame. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba mimi kwa kutokana na ujuzi wangu naweza nikaangalia hapa nikaona kwamba price, unaweza kuona hii eneo hapa kuanzia mwaka 2011, kuanzia 2011 kuja hadi 2023, price imetengeneza tabia au price imetengeneza trendi, lakini ni trend inayoelekea chini, kwa hiyo obvious ni downtrend. Nadhani unaweza ukaiona. Na hapa tunapokuwa kwenye monthly time frame, tukija kwenye candlestick, it means kwamba kila candlestick moja hapa inamaanisha kwamba imebeba bei ya kufungulia na bei ya kufungia ya mwezi mmoja. Kila candle moja imebeba matukio yaliyotokea ndani ya mwezi mmoja. Ni matukio ya kibiashara lakini yanayomhusisha buyer na seller, na bei ya kuingilia na bei ya kutokea, bei ambayo kwa mwezi fulani ilifungia bei fulani na ilifungulia bei fulani. Kwa hiyo kila candle moja hapa inabeba matukio yaliyotokea ndani ya mwezi mmoja. Na hapa tumeswitch kuja kwenye monthly time frame kuja kutafuta overall direction, kuja kupata direction ya market inaelekea wapi. Kumbuka market inaweza ikaelekea juu ikawa uptrend, market inaweza ikaelekea chini ikawa downtrend, na market inaweza ika range ikawa sideway market. Na kwa analysis yangu ndogo, kutokana na uwezo wangu mdogo wa kufanya analysis, nimegundua kwamba kuanzia mwaka 2011 hadi 2023 the market is downtrend. Na hii ni Australian dollar versus US dollar. So top down analysis breakdown. Nimeanza na monthly time frame na switch kuja kwenye time frame ya ndogo. Kumbuka hii ni top down analysis. Nimeanza na top ambaye ni mwezi mmoja, na katika mwezi mmoja kila candle moja inaashiria matukio yaliyotokea ndani ya mwezi mmoja. So na switch kuja kwenye weekly time frame, na hivi ndivyo mimi jinsi ninavyofanya analysis zangu. Hapa nipo kwenye weekly time frame. Unaweza ukaona kwenye weekly time frame logic ya kuswitch kuja kwenye weekly time frame ni nini? Logic ya kuja kwenye weekly time frame ni kuja kutafuta Key levels, kuja kutafuta levels. Hapa ndiyo sehemu ambayo tunakuja kuplot support na resistance kulingana na market jinsi ilivyokaa, au tutaplot trend line kulingana na market jinsi ilivyokaa kutokana na utashi wako pia kama trader. Hapa ndo kwenye weekly time frame unakuja kuangalia, na logic yake ni kutafuta key levels, kwamba price inacheza wapi, buyer wana buy wapi na seller wana sell wapi. Na tutaangalia current key levels, yani key levels ambazo zimetokea hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndo logic behind kuja kwenye time frame ya weekly time frame tunapokuwa tunafanya top down analysis. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye time frame ya mwezi mmoja imeniambia kwamba market ni bearish, bei inaenda kushuka, hii ni Australian dollar, lakini nimekuja kwenye weekly time frame naye pia ananipa confluence, ananipa uhakika au ananithibitishia alichoniambia mwezi mmoja. Wiki moja ananiambia kwamba pia market ni bearish, na unaweza ukaiona market pia ni bearish kwa kutumia hizo levels zinazokuambia ambazo ndo zinazotakiwa kutumika hapa kwenye weekly time frame. So unaweza kuona market kama hivi. Ngoja nichore levels zangu, na kwa jinsi ninavyoiona market ilivyokaa, nadhani kwamba kutokana na uwezo wangu mdogo wa kufanya analysis, nadhani kwamba market pia inaweza imetengeneza tabia hii. Unaweza kuona current hapa imerespect support na resistance. Unaweza kuona hii ni support hii hapa chini, huu ni mstari wa support, lakini pia tuna mstari wa resistance juu. Ya tuupe rangi nyeupe ili kutofautisha. Naam, kama namna hii. Hapa nipo kwenye weekly time frame nafanya analysis na tayari mwezi mmoja ameniambia kwamba market ni bearish, Australian dollar ni bearish, anashuka chini dhidi ya US dollar. Lakini nimekuja kwenye weekly time frame na hapa kikubwa jinsi inavyo trade mimi natafuta confluence, natafuta uhakika. Huyu naye anatakiwa aniambie kitu kile kile ambacho mwezi mmoja ameniambia. Ndo technique ninayoitumia mimi kutrade. Asiponiambia hivyo nasubiri mpaka aje align pamoja na alichoniambia mwezi mmoja. Sasa mwezi mmoja ameniambia market ni bearish, lakini nimekuja kwenye weekly time frame naweza nimeplot hizi level zangu za support na resistance hapa, lakini bado pia naona kwamba na zenyewe zinaniambia market ni bearish. Kwa nini? Kwa sababu imetokea breakout hapa kwenye hii level yangu ya support, imetokea breakout kuelekea chini, na kama unavyoweza kuona breakout imefanikiwa na inaendelea kupush kuelekea chini. Na kama trader unaelewa breakout ikishatokea it means momentum inaendelea kushuka chini. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari nimepata confluence au nimepata uthibitisho mwingine kwenye weekly time frame kwamba Australian dollar ni bearish, anashuka chini dhidi ya US dollar kwa sababu tayari amesha break support level. Support level ni hii hapa. Huu mstari wa support hapo, lakini ngoja nichore cycle hapa ambapo breakout imetokea ili uweze kuelewa ninachokizungumza. Breakout imetokea hili eneo hapa. Hapa. Hapa ndo breakout ilipotokea. Kwa sababu huu ni mstari wetu wa support na price ilikuwa inatembea kwenye ranging, ilikuwa ina respect mstari wa support na resistance, isipokuwa tu ilitokea kama excess kidogo ikazidi, lakini imetembea kwa ku respect support na resistance. Na hapa chini ilitokea hii ni excess tunaiita kwenye trading, ilizidi kidogo lakini ni excess. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, tunakuja kuangalia kwamba okay, mstari wa support na resistance umeshakuwa broken, kwa hivyo hii ni breakout. Ngoja ni mark ili uweze kuelewa. Hii ni breakout. Hii hapa ni breakout iliyotokea hapa. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba ninavyoendelea kufanya analysis naendelea kuthibitisha kwamba market ni bearish. Kwenye monthly hatu trade, kwenye monthly tunaangalia tu, tunafanya analysis kuangalia kwamba market inaelekea wapi, ni bullish, bearish au ranging. Lakini monthly ya Australian dollar versus US dollar imeniambia ni bearish, Na nimeswitch kuja kwenye weekly time frame. Kumbuka na kuonyesha namna jinsi ya kufanya top down analysis. Nimekuja kwenye weekly time frame, naye amenipa uthibitisho mwingine wa kuniambia kwamba anaendana sawasawa na monthly time frame. Alichoniambia monthly time frame na yeye weekly time frame ameniambia hicho hicho kwamba price inaenda chini kwa sababu baada ya kuchora support na resistance imetokea breakout. Hii is confuse. Hii tunasema ni, ngoja ni mark hapo ili isije kuconfuse. Hii ni excess, imezidi tu, lakini price ilikuwa inatembea kwenye ranging. Sasa basi breakout imeshatokea ambayo inatuashiria kwamba price inaenda chini, lakini bado sijamaliza top down analysis na switch kuja kwenye time frame namba 3 ambaye ni daily time frame. So kutoka kwenye weekly time frame na kuja kwenye one day. Unaweza ukaona kwenye one day pia anatakiwa aniambie kitu kile kile alichoniambia monthly time frame pamoja na weekly time frame. Hiyo ndo strategy yangu mimi ya kutrade. Unaweza ukaichukua au unaweza ukaikataa. So hapa unaweza ukaona kwenye one day au kwenye daily time frame, kwenye support na resistance unaweza ukaona imeendelea kuwa respected. Excess yetu ipo kama kawaida hapo. Lakini tukija sasa hapa kwenye breakout unaweza ukaiona vizuri breakout jinsi ilivyotokea na jinsi seller wanavyoendelea kupush market iendelee kushuka chini. Na bado hata hapa, kwa sababu mimi huwa naangalia current, kama kila kwenye time frame nayoenda naenda kuangalia current bei inatengeneza tabia gani, kwa sababu market ni kuhusu matukio anayofanya trader sasa muda huu, sio kuhusu matukio yaliyofanyika kipindi kilichopita. Kwa hiyo always mimi huwa napendelea kwenda kwenye current price, na hapa current price unaweza ukaona kwamba kuna kama some ranging imetengenezwa of course, lakini hii ranging ya mwisho kwa sababu nimekuja kwenye current price hapa kuanzia hapa tarehe 5 hii hadi huku Julai, unaweza ukaona hapa naweza nikachora trend line na nikaipata hapa. Unaweza ukaona hii ni trend line. Kwa hiyo nadhani unaweza ukawa unapata picha namna gani time frame zangu zote tatu zinaniambia kitu kimoja. Time frame zangu zote tatu zinaniambia kitu kimoja. Nadhani unaweza ukawa unapata picha na unaweza ukawa unaelewa namna gani jinsi ninavyojiridhisha hadi nafanya maamuzi yangu kwenye market. Kwa hiyo hapa kwenye time frame ya one day pia inaniambia kwamba Australian dollar ni bearish. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeweza kwenda kwenye current price hapa kwenye movement hii priceaction ya mwisho kabisa na nimechora trend line na trend line imekubali. It means kwamba price inashuka chini, lakini kwa kurespect trend line. Kila inavyokaribia mstari wa trend line ina drop. Kila inavyokaribia mstari wa trend line ina drop. Lakini ina drop kuelekea chini, it is a downtrend. Kumbuka monthly time frame amenionyesha kabisa kwamba ni downtrend kuanzia 2011 hadi 2023. Lakini tukija tena kwenye weekly time frame akanionyesha kwamba nimechora zile support na resistance, nikaona kwamba market ni bearish kwa sababu ilitokea breakout kwenye support. Support imekuwa broken, kwa hivyo seller wamekuwa na nguvu na power ya kuendelea kuishusha Australian dollar ishuke chini zaidi dhidi ya US dollar. So nimekuja kwenye daily time frame one day, pia bado nimepata trend line ambayo inanionyesha kwamba price Australian dollar anaendelea kushuka chini huku akiwa ana respect trend line yangu niliyo draw hapa. Kwa hiyo tayari nimepata breakout ambayo imetokea kwenye support level, hiyo ni sababu tosha. Lakini pia nimepata hii hapa tunasema kwamba downtrend, lakini ikiwa ina respect mstari wangu wa trend line kwenye time frame ya daily time frame. Kwa hiyo unaweza kuona time frame zote tatu zimeniambia kitu kimoja. Hii ni siri kubwa sana ninayokupa, nadhani huwezi kuipata sehemu nyingine. Time frame zote tatu zinatakiwa zikwambie kitu kimoja. Lakini sasa na kuibia siri, bado hapa mimi siwezi kupress trade. Siwezi kupress trade kwa sababu gani? Siwezi kupress trade hapa kwa sababu ya vitu viwili tu ndo vitanizuia nisipress trade. Na vitu hivyo ni vitu gani? Vitu hivyo ni hichi kitu ninachokuandikia hapa. Hichi ni kitu ambacho mimi nakiogopa sana.
News na mwenzake manipulation. Hawa ni watu wawili ambao wakati wowote ule ukiwa umefanya technical analysis yako na ukagundua kwamba bei inaenda wapi, ukapata uhakika kabisa kama hivi umefanya top down analysis na ukaona market ni bearish ama ni bullish, ila news au manipulation wanaweza wakabadilisha meza wakati wowote ule na matarajio yako yote yakabadilika, ukaiona technical analysis sio strategy ya kutumia, lakini kumbe ulikuwa haujazingatia news na manipulation. Sasa kivipi news na manipulation wanaenda kuharibu trade hapa? Wanaenda kuharibu trade hapa kwa sababu tayari mimi nimeshapata uhakika kabisa kwamba hii soko ni bearish na nipo tayari kushort kwenye market au kusell, kwa sababu naamini bei itaendelea kushuka chini na nitanufaika na faida itakapokuwa inashuka chini. Lakini news ni habari, inaweza ikatokea news wakati huu ambao hapa ambapo current nipo hapa, mimi naweza nika place order ya kubuy, nikabuy hapa, si ndio? Lakini nikibuy hapa inaweza ikatokea news ikawa released leo hii au hata kesho ikawa released news ambayo ikawa ni nzuri kwa upande wa Australian dollar. Sasa basi news hiyo itakayokuwa nzuri kwa upande wa Australian dollar itasababisha investor wengi ama traders wengi ambao wana trade pair ya Australian dollar versus US dollar waka close hii mikataba yao ya kusell ama hizi order zao ambazo wameziweka za kusell ambazo ndo zinazosababisha price inaendelea kushuka chini, wakazi close afu kisha waka open order mpya za kubuy. Wakifanya kitendo hicho, tegemea reversal kubwa sana na price itarudi kurudi kuelekea juu. Kwa sababu ya nini? News. News nzuri kwa upande wa Australian dollar. Lakini kwa upande huo news hiyo ikiwa mbaya kwa upande wa Australian dollar, basi tegemea more investor, more and more investor wataendelea kuisell tu hii pair ya Australian dollar, wataendelea kuisell kwa sababu wataamini kwamba price itaendelea ku drop down kwa sababu ya news ni mbaya kwa upande wa Australian dollar. Sasa hiyo ndo namna news inavyoweza kwa affect trade yako hapa, japokuwa technical analysis yako imekuambia perfect kwamba market ni bearish na upo tayari kusell, lakini news anaweza kaja akatibua. Unatakiwa uweke kwenye mind hiyo kama trader. Na nadhani hii ndo tatizo kubwa kwa traders wengi wanaoanza, wanapata tabu sana na news zinaharibu trade nyingi. Lakini pia manipulation inaweza ikaharibu trade yako hapa, japokuwa technical analysis yamekaa vizuri na yuko vizuri. Manipulation ni kitu gani? Manipulation ni tabia ya hawa wenzetu ma big institution na ma big banks ambao wana trade kiasi kikubwa cha pesa kufanya manipulation. Nataka nitumie neno ujanja, lakini sio ujanja kwa sababu ni kitu ambacho hata wewe ukiwa na pesa nyingi unaruhusiwa kufanya. So wanafanya hicho kwa sababu wana msuli mkubwa wa pesa. Kumbuka kwamba tunavyo trade tunanufaika na faida. Tunanufaika na faida pale ambapo bei itapanda au pale ambapo bei itashuka. Kwa hiyo tunahitaji volatility kwenye soko ili tuweze kusurvive na ili tuweze kupata pesa. Kwa hiyo tunatakiwa tufurahie pale bei inapopanda au pale bei inaposhuka. Hiyo ndo volatility na hiyo ndo inatusababisha sisi tutengeneze pesa. Bei ikipanda tuna buy, tunatengeneza pesa, bei ikishuka tuna sell, tunatengeneza pesa. Lakini sasa kwa bahati nzuri sana hawa big institution au big banks wana kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kinaweza kikasababisha hiyo volatility kwenye soko. Yaani wanaweza wakatia mpunga mwingi sana kwenye market, wakaweka order za kubuy, bei ikapanda haraka sana kwa sababu wameweka pesa nyingi. Lakini pia wanaweza wakaweka pesa nyingi sana kwenye market, wakaweka order za kusell na bei ikashuka haraka sana kwa sababu wameweka order nyingi na wametumia kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinasababisha price lazima i drop down. Mimi na wewe tunajulikana kama retail trader kwenye soko la forex. Sisi ni wadogo sana kwenye kutrade forex kwa sababu tuna trade kiasi kidogo sana cha pesa. Hao mabenki ninayozungumzia ni mabenki makubwa duniani ambayo yanatambulika kwa kufanya shughuli hizo. Kuna hizi tunasema kampuni za insurance kubwa duniani wana trade. Kuna hizi hedge funds wana trade. Ni watu wenye ma PhD na ma masters, wana akili kubwa sana behind the scene na wana trade kwa kutumia akili nyingi. Sasa hao ndo wanafanya manipulation kwa kutumia akili. Wanaona kwamba Setup imekaa vizuri tayari trade, kwa sababu setup kama ikikaa hivi traders wote duniani tunaiona kwamba okay, market ni bearish, bei inaenda kushuka. Na wao kwa sababu ni smart people, hawaitwi tu smart people for nothing. Hiyo ndo sababu inawafanya waitwe smart people. Wanatumia akili kutengeneza trade zao na kutengeneza faida zao, kwa sababu wao wana access ya data, wana data zaidi yetu sisi. Wanaweza wakaona kwamba watu wengi hapa watakuwa attracted au watavutiwa na hii setup kwa sababu ni setup nzuri imekaa ya bearish kuelekea chini. Kwa watu wanaweza waka sell hapa. Kwa wakiona hicho kitu wao huwa, kwa sababu kumbuka nimekwambia ni watu wenye msuli mkubwa wa pesa, wanaweza wakatumia hela nyingi kuisababisha bei ipande au ishuke. Na kumbuka wewe unavyoingia kusell hapa, manake kinyume chake lazima utaweka take profit chini kwenye faida ya chini bei itakapoendelea kushuka chini, lakini kinyume chake lazima utaweka stop loss kuzuia ile faida endapo bei itaenda tofauti na wewe itaanza kupanda juu. Sasa ile stop loss utakapoiweka pale juu, ndo wenzako jinsi wanavyocheza nayo, kwa maana ya kwamba wataona hii setup kwa sababu imewa attract traders wengi duniani, kwa hiyo traders wengi watasell hapa, watataka kusell hapa. Sasa wenyewe wataenda against, kwa sababu pesa yao inawaruhusu kwenda against. Kumbuka ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho wakikiweka kwenye market, wakaweka order za kusell, bei itashuka tu, kwa sababu sisi tutakao kuwa tumeweka order tofauti na wao, kiasi chetu cha pesa ni kidogo. Kwa hiyo nini wanakifanya hapa hawa mabenki? Manipulation wanaoifanya hapa, wanaweka order ya kubuy ili kuifanya bei isiendelee kwenda chini sawa sawa na sisi tulivyofikiria retail trader wote duniani. Wanaifanya bei iende juu kidogo ili kuja kuichukua stop loss yetu ambayo tutakuwa tumeiweka hapa. Kwa sababu obvious hapa kama unaenda kutrade hapa kusell, manake utasell hapa kwenye 0.6, lakini utaweka take profit down zaidi, lakini stop loss lazima utaiweka obvious maeneo fulani hapa. Ngoja nichore mstari wa horizontal. Stop loss unaweza ukaja kuiweka around here hapa. Sasa hapo ukishaiweka stop loss yako na umeingilia market hapa, basi wenyewe hawa kwa kutokana na nguvu yao kubwa ya kipesa wanaweza wakasababisha price ngoja nikucholee watakachokifanya. Wanaweza wakaweka mpunga mwingi sana na oda nyingi za wakaipandisha price ikaja ikavunja hapa, ikakutoa kwenye market. Ikishakuja ikakamata kwenye stop loss yako, manake obvious imekutoa kwenye market. Alafu ukachanganyikiwa hapa, ukahisi kwamba labda ndo bei inaendelea kupanda, inapanda juu, ukafungua order nyingine labda ya kubuy ukitegemea bei inapanda juu, unashangaa suddenly price ina go all the way down. Hiyo inaitwa manipulation. Ni pana sana na kuna video zake nyingine zinakuja, nitaielezea kwa mapana zaidi ili uweze kuielewa. Endelea ku stick kwenye channel yetu na hakikisha una subscribe ili kila tunapokuwa tunaachia video zetu huo unapata na unapata mafunzo na unajua jinsi ya kutrade. Kwa sababu mimi huwa napenda kuanzia chini, naanzia nyuma kwenda mbele, sitaki kuwa confuse watu wangu wanaonisikiliza. Kwa hiyo naanzia nyuma na sitaki kuruka vipengele kwenda mbele zaidi. So manipulation ni somo ambalo lipo mbele, nimeshaliandaa, tutalisoma mbele. Lakini kwanza nataka nikupe skills za kutrade ili uweze kujua kwamba unafanya vipi technical analysis, unafanya vipi fundamental analysis ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye trading. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona kwamba nimeshakwambia kwamba time frame tatu top down analysis, nimeanza na monthly time frame, nimekuja na weekly time frame, nikaja na daily time frame, na wote hao watatu wameniambia kwamba market ni bearish, bei inaenda kushuka na nipo tayari kusell, lakini nimekuja kustop, nimekuja kumzingatia au nimekuja kuwapa heshima yao watu wawili, news na manipulation. Guys, narudia tena, news na manipulation. Hawa watu ni wabaya katika trading. 90% ya watu wanaoanza trading wanafeli au wanaacha trading, wanaunguza account ni kwa sababu ya hawa watu wawili, news na manipulation. Mimi mwenyewe historia yangu nimeliwa sana na manipulation, ndo amenila sana. News niliwahi kumgundua, ila manipulation nilichelewa kumgundua, aliniumiza sana. Hadi nilipokuja kumgundua nikaanza kuwa natumia stop loss, naenda mbali sana, na nikagundua kwamba kwenye trading basi tu huaga tunakuwa tunadanganywa na hawa mamenta wanaojiita mamenta, lakini ni hakuna kitu. Lakini trading ukitaka kufanikiwa lazima utumie mtaji mkubwa. Huwezi yani hata $100 bado ni ndogo kwenye trading. Ni ndogo kwa sababu mimi napenda tu niwe straight. Kama kweli upo serious unataka kutrade, at least kuanzia $1,000, lakini sio $100, sio 400, 500, bado hicho sio kiasi cha kutrade.
Ni kwa sababu ya manipulation. Unapokuwa na kiasi kidogo cha pesa ni rahisi kuwa trapped na manipulation, kwa sababu utashindwa kutumia tunasema ule wigo mpana wa kuiweka stop loss mbali zaidi ili iwe ngumu kufikiwa na hawa jamaa michezo yao wanavyoifanya ya manipulation. Nadhani utakuwa umenielewa. So mimi ninapokuwa nimeshafika kama hapa, nikishakuwa tayari nimejiridhisha na news na manipulation, labda nimepata news hapa kuona kwamba ni mbaya kwa upande wa Australian dollar, naamini kwamba okay, bado news ni mbaya kwa upande wa Australian dollar, so obvious Australian dollar ataendelea ku go down. Na manipulation sasa hapo ndo kuna videos nyingine nitakuelekeza namna jinsi ya kuweza kuiepuka angalau manipulation ili uweze kuwa safe. So asante sana, hakikisha una subscribe kwenye channel yako pendwa, hakikisha unabonyeza notification bell ili tunavyoachia hizi video mpya kama za manipulation uwe wa kwanza kuipata na kuelewa namna gani soko linaenda na namna gani watu wanaliendesha soko. Na mwisho kabisa, kabla ya kusahau, God bless your hustle.